Lakini tunaambiwa waabudu halisi, maisha yetu yote iongozwe na upendo. Na tayari Mungu ndio alianza kutupenda, na tena huyo Mungu akatuambia tupendane sisi kwa sisi. Na katika upendo akasema vitu vingi, najua mmesikia, tuwe na upendo, tuwe na uvumilivu, tusijidai. Kwa hiyo tukijua ya kwamba tunapendwa, lazima tufuate mkondo wa Yesu Kristo. Lazima tufuate mwenendo wa Yesu. Hapo ndipo tutaonekana kama Petro. Hata wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Petro akajikana pale, hapana mimi siwajui. Tena paa mbili tatu, hata wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Tena paa mbili tatu, hata wewe. Unasikia? Je, na wewe kweli ulishawahi kuambia hata wewe ni mwanafunzi wa Yesu? Ulishawahi kuambiwa Kashwalina hata wewe ni Christian? Kupitia tu mavazi yako, kupitia tu usemi wako, kupitia tu mwenendo wako, ulishaambiwa? Wewe unajiuliza hiyo swali, je, mimi nilishaambiwa ya kwamba mimi ni mwabudu halisi? Wewe unajiuliza hiyo swali. Kwa hiyo tunahitajika, kama tumesema kweli sisi ni waabudu halisi, lazima tufuate mwenendo wa Kristo. Lazima tusitiri miili yetu, maana miili yetu ni hekalu takatifu la Mungu. Miili yetu sio faida yetu wenyewe, ni faida ya Mungu. Mungu alijiwekea hii boksi sababu apate makao ndani yake, sababu astarehe ndani yake. Kwa hiyo usijiendeshe Kashwalina sema ni mie Margaret tu, uko mali ya mtu, kuko jicho kali ambalo liko la kuona kila wakati, kuko jicho kali ambalo linakutazama. Upime kuteleza, utajionea mwenyewe. Kwa hiyo tujitahidi wana wa Mungu kushika maneno haya, na Bwana azidi kutubariki. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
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 Kuna mtu ambaye alibarikiwa na mahubiri ya siku ya leo jamani.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Tumeambiwa na walimu wetu ni afadhali ushike kitu kimoja tu ambacho kitakuongoza katika maisha yako.
Ndiyo.
Nadhani kila mtu ameshika kitu kimoja tu. Mimi nimeshika tusijipandishe.
Ndiyo.
Tusikuwe watu wa kujipandisha, na tuwe watu wa upendo. Upendo unafunika mabaya yote.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Furaha ipo.
Iko.
Tunaenda kualika announcements, matangazo. Karibu kwa matangazo. Amen.
Amen.